Maandamano ya siku ya Jumatatu. Uongozi wa Kenya Kwanza bungeni unadai kwamba maandamano hayo yanalenga kugeuza utawala wa Rais William Ruto kupitia uharibifu wa mali, huku uongozi wa Azimio ukikashifu matamshi ya naibu rais yaliyoashiria kuhatarisha maisha ya kinara wao Raila Odinga. Seth Olale ana mengi zaidi.
Kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi na mwenzake wa seneti Stewart Madzayo waliongoza wenzao wa Azimio la Umoja kumkosoa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile wanasema ni kumtishia Raila Odinga dhidi ya kuandaa maandamano ya Jumatatu.
That should Raila Amolo Odinga so much as catch a cold on Monday, the person to be held responsible is none other than Rigathi Gachagua and William Ruto.
And we are telling the DCI to summon Rigathi Gachagua immediately so that he can shed more light onto this.
Employers of all shades and from all areas should release their employees and allow them to participate in their national duty.
Except the media.
The media, of course, will be on duty.
Hata hivyo, viongozi wa mrengo tawala wa Kenya Kwanza bungeni Sylvanus Osoro na Kimani Ichung'wah wamekashifu maandamano hayo huku wakidai kwamba yanalenga kupindua serikali ya Rais Ruto na vilevile uharibifu wa mali siku ya Jumatatu.
But what we have seen with the Odinga demonstrations over the years have nothing to do with peaceful picketing.
And if there is an attempt to have a coup on Monday, we are here as a government and as a people.
But let's not use these demonstrations for whatever political gains.
The only person who has power to gazette public holidays in this country is the Minister of Interior, Cabinet Secretary for Interior.
Sisi wengine tukiangalia hatuoni haja kabisa ya maandamano.
We are not going to bow down to your pressure.
Ikiwa imesalia siku 3 kabla ya maandamano maalum siku ya Jumatatu kuandaliwa na mrengo wa Azimio la Umoja, viongozi wa kisiasa wanataka wafuasi wao wachukue maagizo kutoka kwao pekee. Seth Olale, Runinga ya Citizen, majengo ya Bunge, Nairobi.